Kwenye Instagram alikuwa akijulikana kama Ginimbi, huku jina lake kamili likiwa ni Genius Kadungure. Zaidi ya watu 633,000 walikuwa wakimfollow kwenye akaunti yake hiyo, wakiwemo mastaa wengi wa Tanzania. Mmoja wao ni producer P-Funk Majani aliyewahi kucomment kwenye posti yake moja kuwa utajiri wa Ginimbi ulikuwa unampa hamasa. Maisha yake ni kama ya Mnigeria Hushpuppi, japo yeye hajihusishi na utapeli mtandaoni, na ndio maana kwenye bio yake ya Instagram ameonya kwa kuandika "No cyber trading, no forex, not my line of business." Alikuwa ni mwenyekiti wa kampuni kubwa iitwayo Pico Trading Holdings, na hakika alikuwa na maisha ya kifahari akimiliki magari yanayomilikiwa na watu mashuhuri kama vile Floyd Mayweather. Alikuwa anamiliki Ferrari, Rolls-Royce, Lamborghini, Bentley na Mercedes-Benz ikiwemo aina ya G-Wagon. Hii ni posti yake ya mwisho kabla ya ajali mbaya ya gari iliyotokea alfajiri ya Jumapili hii ya Novemba 8 akiwa ndani ya gari lake la kifahari Rolls-Royce. "Dressing is a way of life," yaani kuvaa ni njia ya maisha, aliandika kwenye posti hii. Moja ya watu waliocomment kwenye posti hiyo ni mrembo wa Kenya Huddah Monroe aliyeandika "Man like Genius." Na sasa ukienda kwenye posti hii, comments nyingi zinasema RIP Genius. Akiwa amevalia nguo hizi hizi kwenye picha hii, Genius amepoteza maisha kwenye ajali mbaya ya gari. Ajali hiyo imechukua pia maisha ya watu wengine watatu, akiwemo mwanamitindo na mwalimu wa mazoezi. Ginimbi aliyekuwa na miaka 36 alikuwa akiendesha Rolls-Royce Wraith iliyogongana uso kwa uso na magari mengine matatu. Gari hilo lililokuwa kwenye mwendo kasi lilihama njia na kwenda kugonga mti kabla ya kushika moto na kuteketea kabisa. Shuhuda aitwaye Dani Kuwanga aliwaambia polisi kuwa kwa msaada wa watu wengine watatu, mwili wa Ginimbi ulitolewa nje ya gari hilo lililokuwa likiwaka moto, lakini abiria wengine watatu walinaswa na hivyo kuungua kabisa na moto. Wawili walioungua moto walitambulika kama Alicia Adams ambaye ni mwanamitindo pamoja na mwalimu wa mazoezi Michelle Amuli aliyekuwa akifahamika kwa jina la Moana. Wanne hao walikuwa wakitokea kwenye klabu ya usiku inayomilikiwa na Ginimbi iitwayo Dreams ambayo ni maarufu sana jijini Harare. Usiku wa Jumapili walikuwa wakisherehekea birthday ya Moana. Ginimbi alikuwa akifahamika kwa sherehe zake za kifahari za birthday kila mwaka ambazo alikuwa akizifanyia Afrika Kusini. Birthday yake ya mwisho ilidaiwa kutumia gharama ya dola 50,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 115 za Kitanzania. Ginimbi alikuwa mfanyabiashara wa mafuta na kama Hushpuppi maisha yake ya kifahari yaliwavutia vijana wengi, na alikuwa na lundo la marafiki mastaa akiwemo Zari The Bosslady ambaye kupitia Insta story ametuma salamu zake za rambirambi kufuatia kifo cha rafiki yake. Kwenye birthday ya Zari ya mwaka huu, Ginimbi aliposti picha ya Zari na kuandika "Happy birthday to my loyal sister," na Zari kumjibu "Thank you my brother for life." Hakika hakuna aijuaye siku wala saa.